Vizuri.
Naam.
Sasa hayo majibu walipaswa kujibu viongozi wa TFF ambao walishirikiana na vilabu na wadau mbalimbali kutengeneza ile kanuni ya 62(1). Si umeelewa vizuri? Majibu yalipaswa kuja hapo, lakini kwa sababu majibu yanakuja yanaonekana ni majibu kanjanja.
Nimekuelewa. Majibu?
Majibu yanayokuja yanaonekana ni majibu kanjanja.
Kwa nini majibu kanjanja?
Kwani tumezungumza nini hapa? Kwamba huyu mtu alipewa uraia lakini anasaidia klabu sio taifa.
Taifa. Majibu kanjanja.
Si umeelewa vizuri? Hayo ni majibu kanjanja ambayo kiuhalisia, binafsi kwangu mimi wanalivua nguo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu wao ndio wasimamiaji wakubwa wa mpira wa miguu Tanzania, maendeleo ya mpira wa miguu, ukuaji wa vijana wetu, si umeelewa vizuri eh?
Kanjanja.
Kufanya vizuri kwa timu ya taifa, wao ndio kuwachezesha kina Wan Bissaka. Hii kesi ilipelekwa FIFA na Nigeria wakitaka Kongo watolewe kwenye mashindano, kwenye playoff ya kufuzu fainali za kombe la dunia, lakini walichowaambia FIFA ni kwamba serikali yao si iliwapa passport yeye, sasa maana yake si wanatambulika ni wazawa yeye, si mna vizuri? Basi hakuna kesi hapo,
Tayari wana passport.
Si jumla vizuri. Sasa ukiziangalia hizi kesi mbili na hii ya Mohamed Kamara, utofauti wake unakuja sehemu hii.
Sehemu moja.
Kongo labda na Congo Brazzaville, Kongo na hizi nchi zingine, hawa wachezaji waliwatumia kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya nini? Ya taifa. Ila kesi ya Simba ambayo inapelekwa kule na wanachohoji Simba, huyu mchezaji hana maslahi kwa taifa, hatumikii taifa. Huyu mchezaji alibadilishwa uraia, inawezekana kiujanja ujanja kwa ajili ya kutumika kwenye ligi, kwa sababu kuna kanuni ambayo inadhibiti wachezaji wengi wageni, kanuni ya 62(1). Umeona hoja ya Simba ilipo hapo?
Nimeiona hiyo hoja. Nimeipata.
Sijui tunaelewana vizuri.
Tunaelewana Sheikh Kabwe.
Ndio hoja ya Simba ipo hapo.
Ilipo.
Sasa hii inaweza ikawa ni kesi mpya kabisa kasi ambayo mimi mwenyewe nasubiria nione nini majibu yake yatakuja vipi, kama Simba wataipeleka.
Majibu yake.
Hii ni kesi mpya kabisa. Kesi ambazo zilienda FIFA zilikuwa zinahusu timu za taifa, yaani wale wachezaji, kwa mfano wakina Wan Bissaka, wakina Axel Tuanzebe, wameiwezesha timu ya taifa ya Kongo kwenda kwenye World Cup baada ya miaka 52 kupita. Tangu mwaka 1974, fikiria taifa kama Kongo limekuwa likizalisha vipaji, wachezaji wengi bora. Mwisho wa siku Kongo wamekuja kufuzu fainali za kombe la dunia baada ya miaka 52, baada ya kina Wan Bissaka, kina Axel Tuanzebe kuja kwenye kikosi. Kwa hiyo moja kwa moja wale wachezaji walienda kulinufaisha nini?
Taifa.
Taifa. Ila huyu ambaye anapigiwa kelele halinufaishi
Hajalinufaisha taifa.
taifa. Huyu aliletwa kwa huyu alifanyiwa haya mabadiliko, inawezekana moja kwa moja kwa sababu ya kupata hadhi ya kucheza ligi kuu, kwa sababu ya kukimbia kanuni ya 62 kifungu cha kwanza. Hilo ndio tatizo. Ndio nataka nione Simba wakiipeleka hii kesi kasi, wapi ambapo watafikia, na isubiri kwa hamu sana. Na mimi niwaombe Simba Sports Club, haraka iwezekanavyo pelekeni hii kesi kasi, tuone nini ambacho kitakachotokea, kwa sababu tunataka tuondoe uhuni, tunataka tuone, yani tunataka tubadilishe kabisa taswira ya kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu.
Ni ya moto.
Tunataka mpira wetu ujanja ujanja uondoke kabisa. Hivi hujachoka kuitwa kichwa cha mwenda wazimu? Wewe ni kichwa cha mwenda wazimu. Wale wote ni vichwa vya mwenda wazimu. Kwa hiyo ina maana sisi ni vichwa vya mwenda wazimu. Kila siku nyie hamchoki kuwa vichwa vya mwenda wazimu.
Kabwe, nataka tu shift tuitazame Mzizima Dabi, Simba Sport Club na Azam FC. Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo huo.
Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club. Inaitwa Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi.
Simba Sports Club tangia mwaka 2024 mpaka mwaka huu 2026 hawajawafunga Azam FC. Msimu huu ladha ya ushindi dhidi ya Azam FC wameikosa Simba Sports Club.
Radha ya ushindi wameisahau.
Mechi mbili mfululizo mwaka huu Simba wamepoteza mbele ya Azam FC. Mechi ya kwanza ya ligi kuu, mechi ya pili kwenye Mapinduzi. Simba wamepasuka vibaya mno.
Si umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Chapika kwelikweli. Kwa hiyo Simba anaenda kwenye huu mchezo akiwa kama underdog, na kibaya zaidi Azam FC wapo katika kiwango bora mno mno, kwa sababu gari limewaka.
Kama gari limewaka hivi.
Ukitaka kujua kwamba gari limewaka la Azam FC, wanakimbizana na Simba Sports Club kwenye nafasi ya pili, wote wakiwa wanawania ubingwa na Young Africans. Si umeelewa vizuri? Alama 31 kwa Azam FC licha ya kwamba amecheza michezo 16, alama 34 kwa Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 15. Ina maana kama Azam FC akienda kumfunga Simba mchezo wa Jumapili, obvious atamfikia.
Jumapili,
Kwa nini?
Kwa
Kwa alama, watakuwa wote na alama 34. Lakini pili, itampa advantage ya kufikia michezo ya Simba kwa sababu Simba inabidi ashinde mchezo wake wa kiporo ili aweze kumvuka Azam FC. Kwa hiyo